Ambao wanapokea mvua ya masika. Okay. Pokea mvua ya masika jamani, hawa ndo kikosi cha kontena. Na tuko na mtangazaji wetu yuko hapa. Oh, shika sasa.
Bora kimbia.
Mtangazaji wetu yuko hapa. Tumejifunza nini leo? Umejifunza nini leo?
Juu ya mvua ya masika na vuli.
Ambayo tumesema mvua ya masika ni nini?
Mvua ya masika ni Roho Mtakatifu atakayekuja kumwagiwa baadaye na isubiria.
Kwa hiyo wito wako kwa washiriki wengine wa Mivumoni?
Napenda kuwashauri au kuwahimiza kwamba tuwe tunakutana katika maombi haya, ni muhimu sana kwa sababu yanatujenga na yanaendelea kutia nguvu ili tuende kusimama imara katika neno la Mungu.
Na unaitwa nani?
Naitwa Jacob Marwa Masu.
Kumbe ni Marwa.
Yeah.
Haya, basi sawa. Jamani, hao ndo wana kontena. Tumekutana hapa siku ya Jumapili ya tarehe ngapi leo? 24. Mnawaambiaje wengine wa vikosi vingine ambavyo wanakutana na wao wanakutana siku za Jumapili? Ujumbe wenu kwenu, nani ana la kusema?
Ujumbe tu ni kwamba tuendelee kuimarika, kukutana. Wale ambao hawahudhurii kwenye vikosi wapate mori wa kuhudhuria, kwamba hii ndio kumbe fursa za ibada hizi ndizo zinatuimarisha ili tuje tupokee mvua ya masika.
Amina. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Doris Nyamanga.
Ni mshiriki wa kontena.
Ni mshiriki wa kikosi cha kontena, lakini kanisa la Mivumoni Central.
Okay. Haya jamani, mbarikiwa sana wana kikosi cha kontena na kanisa la Mivumoni. Kuna mtoto ambaye anataka kusema kitu? Any message kwa rafiki zako? Watakie basi wanaofanya mtihani mema. Waambie jamani, tunawatakia mitihani mema, Mungu awasaidie mfaulu na likizo, mwende kanisani, msisahau kwenda kanisani.
Kawatakia wenzio mtihani mema.
Sema nawatakia mtihani mema. Nenda sana.
Mnajua mnaangusha wazazi wa kontena, wataonekana.
Sema tunawatakia mitihani mema.
Rosemary.
Nani?
Basi sawa.